Wama kana min nadhirin, na nadhiri yoyote fi maasiyati llahi, lakini nadhiri kaweka mtu, nikifanikiwa mimi nitalewa mchana kutwa. Nadhiri kama hiyo, hiyo nadhiri fadhaka lishaitani, nadhiri hiyo ni ya shaitani, wala wafaa fihi, na hakuna haki ya kuitekeleza nadhiri hiyo. Wanukaffiruhu ma kaffara bilyamin, na nadhiri kama hizo za maaswi huwa hazitekelezwi yale maaswi, isipokuwa huwa tunazitolea kafara ya yamini. Utatoa kafara ya yamini, ndiyo itakuwa kafara yake. Waman nadhara mubahan, na mwenye kunadhiria jambo la mubaha, faalahu, atalifanya hilo jambo la mubaha, ikiwa kaweka nadhiri ya jambo la mubaha, kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomuamrisha yule mama aliyeweka nadhiri. Kuna mama aliweka nadhiri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akirejea salama vitani, mimi nitakwenda kupiga dufu mbele ya Bwana Mtume. Alhamdulillahi, Mtume akarudi salama. Aliporudi salama, mama akaja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallahi, nadhartu niliweka nadhiri mimi kama wewe utarudi salama safari yako hii, an adriba bidufi amamak, nipige dufu mbele yako ya Rasulallah. Famadha taqul, unasemaje? Mtume akamwambia, kama uliweka nadhiri hiyo, tekeleza nadhiri yako. Tunalizungumza dufu lililokuwa likipigwa kwa adabu, tunalizungumza dufu linalozingatia heshima. Hatuzungumzi magoma yanayopigwa hivi sasa yakawa yana magitaa na kila kitu. Hatuzungumzi madufu hayo Waislamu, tunayazungumza madufu aliyozungumza Bwana Mtume. Kama kuna harusi, Mtume anatuambia aalinu nikaha, siku ya harusi tangazeni. Sijui nyinyi wenzetu mmepata sunna mahala gani? Kuna harusi ya kuficha, ndoa ya kuficha, mie sijapata kuona. Tunakwenda kinyume na agizo la Mtume moja kwa moja. Mtume katwambia siku ya harusi tutangaze harusi. Ama suala la posa, tufiche posa, kwa sababu kuna watu wana fitina, wanaweza wakaleta maneno, huyu mume hivi hivi hivi. Posa zifichwe, sie siku ya kuposa ndio tunakodi mabeni ya mjini yote kwenda kupeleka posa eti jamani. Tena posa siku hizi wanaposa akina mama, ya subhanallah. Anakwenda kuposa mama, kwenda kuposa, nimekuja kuposa, ya Rabbi. Umefahamu eh? Kwa hivyo Mtume alimwambia tekeleza nadhiri yako. Dufu kama hilo halina uharamu, na Mtume katuhimiza hasa tupige dufu kama hizo misikitini zenye adabu na khushui na taadhima. Sio hii migoma inayopigwa siku hizi, wanaopiga dufu wenyewe wavuta bangi. Umefahamu? Hata hizo kaswida zenyewe sio kaswida tena za kumsifu Mtume. Wanachukua biti za taarabu, wanachukua biti za muziki za mingine ya dansi, eti ndio inasomewa dufu. Hii ni migoma tu. Akapiga dufu eh? Kwa hivyo nadhiri ikiwa ya jambo la mubaha inatekelezwa pia. Tumeona nadhiri ziko aina tatu. Kuna nadhiri ya mambo ya fardhi, ukiitekeleza, ukiandaa Au ukiiweka unawajibika kuitekeleza. Alafu kuna nadhiri ya mambo ya maaswi, hutakiwi kuitekeleza nadhiri hiyo, badala yake utatoa kafaratul yamini. Na kuna nadhiri za mubaha, hizi utazitekeleza. Nikirudi salama katika harusi yangu, nitawaalika marafiki zangu niwapikie chakula cha mchana kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijaalia ndoa zangu kwenda salama. Hiyo ni mubaha, tekeleza, waite rafiki zako uwapige biriani insha Allah, hakuna ubaya.